Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Uteuzi wa Chale. Ila katika kipindi hiki tutaangazia maudhui ya umaskini. Ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia jinsi maudhui ya umaskini yalivyosawiriwa katika novela hii. Na labda kwa kifupi ni kwamba umaskini ni ile hali ya ukosefu. Umaskini ni ufukara, umaskini ni ukata ama kutokuwa na hela za kutosha ama pia vitu katika hali ya kuhakikisha kwamba maisha yanaenda jinsi yalivyopangwa. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ungana nami ili tuweze kufahamu jinsi maudhui ya umaskini yanavyojionyesha katika novela hii. Chale alitamani babake angekuwa na runinga. Huyu Chale amewahi kutamani kwamba babake angekuwa na runinga. Kumbuka huyu Chale katika ukurasa wa 4 anasema mchana wote Chale alishinda kando ya kiredio cha babake. Alifungua stesheni hii na ile. Alisikiliza mtangazaji huyu na yule, si wa taarifa ya habari, si wa matangazo maalum, si wa michezo. Almuradi alikuwa na la kujifunza kutoka kwa kila mtangazaji. Alipendezwa na sauti zao za ninga, alipendezwa na viwango vyao vya sauti, alipendezwa na viwango vyao vya lugha, na anasema kwamba ni kana kwamba hawa watangazaji wanatujua sisi ambao hatujafikia kiwango cha kuyaelewa mengi. Alizidi kujisemea Chale huku akitamani babake angekuwa na runinga. Na anasema runinga ingeniwezesha kuona namna wanavyotamka na wanavyovaa. Chale aliendelea kujisemea. Hata hiyo alijikanya na kusema kwamba hiyo runinga ni nguo ya kuwazima, na tangu hapo nguo ya kuwazima haikidhi haja. Alijiambia kwamba pindi akikamilisha mafunzo yake ya utangazaji angemnunulia babake televisheni. Hivyo inaonyesha kwamba umaskini ulikuwa kwa njia moja au nyingine umemzuia babake Chale kwa jina Mzee Jibril kuwa na runinga. Halafu hasa ikizingatia kwamba huyu Chale ndoto yake alikuwa awe mtangazaji, na labda kwa sehemu kubwa sura hii ya kwanza tunaona kwamba alikuwa na mazoea ya kwenda maeneo ya bwawa la Mpigoni agharabu kujaribu kuzungumza huko na watu, lakini pia kutangaza shughuli za uogeleaji kwa kile ambacho ilijulikana kama ni jiwe almaarufu sanduku la mtangazaji. Sasa akawa anazungumza na watu wengi hapo na pia akaweza kutangaza na akawa kwamba anaenziwa na watu wengi, na tunaona kwamba Chale akataka sana kuwa mtangazaji, na tunaona kwamba hata kijiredio ama hata runinga akawa kwamba anatamani kwamba babake angekuwa na uwezo wa kuinunua, lakini ikawa kwamba ufukara, ikawa kwamba ukata umekumba familia hii ya Mzee Jibril. Bipili anajiuliza maswali kuhusu gharama ya matibabu. Kumbuka huyu Bipili ni mamake Chale. Sasa anashangaa kwamba gharama ya matibabu itakuwaje. Kumbuka kwamba ni baada ya Chale kupelekwa hospitali kuu ya kaunti na kaunti ya Heri, na sasa anaanza kushangaa huyu Bipili itakuwaje kuhusiana na maswala na hela. Kumbuka kwamba pia anatukumbusha kwamba huyu Bipili kwamba Chale amewahi kuwa na ugonjwa wa surua, na wakati huo walikuwa na ugonjwa wa surua walisumbuka sana, na anashangaa kwamba sasa huyu Chale ameshapatikana na ugonjwa mwingine ama ana kidude mguuni mwake, hela zitaweza kutoka wapi? Na anasema kwamba katika ukurasa wa 25 anasema katika lango hili ndipo alipoinulia macho yake na kumshukuru Mungu. Kitoto Chale kilipopona ukambi na kuruhusiwa kwenda nyumbani, alimshukuru Mungu kwa kuiwezesha nchi yake kudhibiti ndwele hatari kama vile ukambi na polio.
Anasema je, wakati huu heri itawafuata au wataandamwa na shari? Sasa anakumbuka wakati ambapo huyu Chale alikuwa na ugonjwa wa surua. Sasa anashangaa wakati huo umeshaondoka, sasa hivi ana tatizo lingine. Sasa anasema madaktari watafanya udodosi ufaao na kung'amua kinachomsumbua mwanao, kinachomhangaisha mwanao kitadhihirikia humu humu nchini, ama watalazimika kuabiri chombo cha anga ili kutafuta tiba ughaibuni. Sasa Bi Pili mambo mengi yanampitia akilini, anashangaa kwamba itakuwaje, itabidi basi matibabu haya waende nchi ya ughaibuni ama watafanyia hapa nchini. Sasa anaona kwamba itakuwa ni mzigo mkubwa sana, na anasema mwanao atapona. Je, ikitokea kwamba watahitaji kutafuta matibabu huko ughaibuni, watatoa wapi pesa za kugharimia matibabu hayo? Maswali haya yalimfurika Bi Pili akilini, akawa haoni wala kusikia chochote. Hivyo kwamba ufukara, umaskini, ukata, uchochole, haya mambo yote yakirejelea dhana ya umaskini yanasababisha huyu Bi Pili ambaye ni mamake Chale ashangae itakuwaje, nini kitakachojiri baada ya labda gharabu kuambiwa kugharimia matibabu yake, hela zitatoka wapi? Inakuwa ni kivangaito, ni tenge tahanani, ni fujo kabisa katika mawazo yake. Lakini mzee Jibril anajisemea kwamba ugonjwa huu umekuja kumfukarisha. Anasema kwamba ugonjwa huu kwa kweli umekuja kumfukarisha. Kumbuka kwamba ni baada ya Chale kupelekwa hii hospitali hii ya Heri ama kaunti ya Heri, kitengo cha operating theater, baada ya daktari na wazazi kusikilizana kwamba huyu Chale anafaa kufanyiwa upasuaji. Sasa jambo ambalo linafuata ni kuhakikisha kwamba madaktari wanafanya upande wao, lakini pia tunaona kwamba huyu Bi Pili na Jibril wanajikuta katika hali ngumu ya kung'amua jinsi watakavyoweza kupata hela za kugharamia matibabu haya. Kwa mfano katika ukurasa wa 57 anasema kwamba nitatoa wapi ada hiyo ya upasuaji ambayo daktari anadai. Anasema kwamba ada hii ni nafuu, kwamba angekuwa anaufanyia upasuaji huu katika hospitali ya kibinafsi ada yenyewe ingekuwa maradufu. Mimi nitazitoa wapi hizo laki anazodai? Mkulima na mfugaji mdogo asiye na kingi cha kutegemea. Hata ingekuwa wakati nilipokuwa ninachonga vinyago huko mjini, hela hizo nisingezipata. Ndugu zake Chale ndio hao, mmoja tu ndiye aliabulia kibarua juzi juzi, na usionekane kama kibarua chenye kipato. Anasema ni kandarasi ambayo naambiwa itaisha baada ya miezi 6. Anasema huenda waliompa hicho kibarua wasimuite tena. Kunao wengine walio shuleni, nitawalipia karo ama nitalipia ada hii ya hospitali? Ama ugonjwa huu unataka nianze kutembelea na vibaba viganjani nikiomba mchango ili mwanangu aweze kutoka hospitalini. Sasa ni huyu mzee Jibril anashangaa kwamba masaibu yamemwandama na ni masaibu baada ya masaibu, na tunaona kwamba huyu mwanawe Chale tayari ana masaibu mengine, anahitaji pesa, umaskini nao umegonga hodi. Kwa mfano mzee Jibril aliendelea kuwaza kwamba hata Chale alitoka salama kwenye chumba cha upasuaji, ungehitaji kutunzwa kwa makini, huenda hata matibabu zaidi yakahitajika ili kuiondoa dwele hiyo kabisa, huenda hata kukatwa kwa huo mguu kukawa ndilo suluhisho la kudumu. Hakujua jinsi angekabiliana na yote hayo. Je, hali ingetokea kuwa hivyo, angekuwa mgeni wa nani? Sasa ni huyu mzee Jibril anashangaa. Na mwandishi anasema ama angewaigiza watu kwenye ile michango ya siku hizi inayofanywa kwenye mitandao ya kijamii. Anasikia kwamba watu wanaunda makundi ya kuchangia bia kwenye kumbi za mtandao wa WhatsApp. Mtu anamtumia anayeomba kusaidiwa pesa bila hata kukutana. Je, yeye ataweza kufanya hayo? Na jinsi alivyokuwa na hofu kutumia mtandao, hata angetaka kufanya hivyo, angetoa wapi simu ya kutekeleza hayo? Ile yake iliyobandikwa jina Kabambe na wanawe ingeweza kufanya hayo ama ingekuja kumpotezea hela bure? Sasa umaskini hapa Umemsukuma huyu mzee Jibril na anaanza kuwaza labda anaweza akatengeneza tuseme kumbi za mtandao, kwa mfano mitandao ya kijamii ya WhatsApp, lakini sasa hata simu hana, anatumia kabambe. Sasa itakuwaje? Labda pia hata hana maarifa ya mtandao. Sasa umaskini unamsukuma huyu mzee Jibril hadi inakuwa ni tatizo, naona kwamba ana dhiki. Na mzee Jibril alipokuwa akiwaza haya yote, mke wake alikuwa amekaa pale pale kwenye fomu akisubiri mwanawe arudi. Kumbuka hapa wameketi kwa sababu huyu mwanawe Chale tumesema kwamba yuko theater anafanyiwa upasuaji, na muda ulionekana kujikokota. Wasiwasi aliokuwa nao ulimfanya aishiwe na nguvu, na aliketi hapo kwa hofu, hanyanyuki hasongi. Yeye pia alikuwa na mengi ya kuwaza. Sasa ni huyu mzee Jibril pamoja na Bipili. Na Bipili aliwaza kuhusu maisha yake ya dhiki tangu utotoni. Aliwaza kuhusu kutokamilisha shule kwake kwa sababu ya ukosefu wa karo na mahitaji mengine mengine hata hayawezi kuyataja. Na alishangaa kwa nini kaka yake hakuacha shule kwa sababu ya karo. Aliwaza kuhusu jinsi yeye na mume wake walivyojitahidi kuilea aila yao. Sasa huyu Bipili pia yuko kwenye masikitiko. Naona kwamba kumbuka wanasubiri ama upasuaji wa mwanao huyu kwa jina Chale unaendelea katika kwa kile kinajulikana kama ile theater ama operating theater. Sasa wanawaza wakiwa wameketi kando ya hospitali hapo ama ndani ya hospitali ila katika chumba cha wageni. Sasa anashangaa itakuwaje. Na tukio lingine ambalo linaonyesha kwamba kuna maudhui ya umaskini ni kwamba baada ya dude kutolewa kwenye mguu wa Chale, kwa sababu dude hilo kulingana na maelezo ni kwamba dude hilo ndilo lilikuwa limebeba seli za saratani ya makansa. Tunaambiwa kwamba baada ya huyu Chale kuweza kujitayarisha ama baada ya dude kuondolewa na hivyo Chale akawa anajitayarisha kuondoka hospitalini, tunaambiwa kwamba kuna tatizo pia ama kuna maudhui ya umaskini ambayo yanajionyesha ama mwandishi ameweza kuyaangazia. Kwa mfano katika ukurasa wa 71 anasema kwamba muda wote huo wazazi wa Chale walikuwa wakisikiliza na kuwatazama wazungumzaji kana kwamba walikuwa wakiona filamu, na mzee Jibril ndiye aliyediriki kutoa kauli. Sasa hapa ni mazungumzo kati ya huyu Daktari Maarifa na watu wengine baada ya huyu Daktari Maarifa kuwa katika shughuli za kutayarisha stakabadhi za Chale ili agharabu Chale aweze kuondoka baada ya kutibiwa. Sasa wakawa wanazungumza. Sasa huyu Jibril akapewa pia muda azungumze na Daktari Maarifa pia akawa anazungumza. Anasema mzee Jibril ndiye aliyediriki kutoa kauli. Yeye alisema, Daktari Maarifa, ninasikitika kwamba hatutaweza kulipa gharama ya matibabu iliyobaki baada ya kuondoa kilicholipwa na kadi ya hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu, na tumezungumza na usimamizi wa hospitali. Tumekubaliana kuhusu mpango wa kulipa deni hili pole pole. Nitawapa hatimiliki ya shamba langu ndogo kama dhamana. Sasa ni huyu mzee Jibril anasema kwamba ameshazungumza. Sasa anamjulisha Daktari Maarifa kwamba ameshazungumza na usimamizi wa hospitali kwamba ili kugharamia matibabu ya huyu Chale. Kumbuka kulingana na maelezo ya huyu mzee Jibril ni kwamba tayari ameshatumia kadi ya hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu. Sasa amesema zile hela ambazo zimebaki ataweza kuweka hati ama hati miliki ya shamba lake kama dhamana, kuhakikisha kwamba ataweka hati miliki kama dhamana. Sasa kipindi ambacho ataweza kupata hela, basi atakuja arudishe hela ama alipe hela alafu apewe hati miliki. Na Daktari Maarifa alimtazama mzee Jibril kwa muda, hatimaye alitamka maneno ambayo yaliwaacha wote chumbani humo katika hali ya kuduaa. Akasema, sasa huyu ni Daktari Maarifa baada ya huyu mzee Jibril kusema kwamba atawapa hati miliki. Sasa huyu Daktari Maarifa akawa anazungumza na akasema, mzee wangu, hayo yasikushughulishe, na matibabu ya Chale yamegharamiwa, hakuna anayekudai chochote. Sasa mnaweza kupeleka stakabadhi hizi afisini na huko mtaruhusiwa kuondoka. Natumai dereva niliagiza kuja kuwapeleka nyumbani atakuwa amefika mtakapokuwa mmemaliza shughuli inayowasubiri. Sasa huyu Daktari Maarifa Ameshawaambia amemwambia mzee Jibril asiwe na shaka, jambo lote lisiweze kumshughulisha kwa sababu matibabu ya Chale yamegharamiwa na kwamba ameshatuma daktari aje awapeleke nyumbani. Hapo kuna maudhui ya umaskini kwa sababu huyo mzee Jibril tayari alikuwa ametindikwa na mawazo jinsi atakavyoweza kupata hela ambazo zilikuwa zimesalia baada ya kutumia hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu. Na mtaa wa Kombo awali ulikuwa na vibanda vya mabati vilivyosongamana na kulaliana. Kumbuka haya ni maelezo ya Chale, na Chale alipokuwa akielekea mji wa Tukasake, tunaambiwa kwamba aliweza kupitia maeneo mengi sana, akaweza kuona misitu, akaweza kuona wanyama. Na katika ukurasa wa 81 kulingana na maelezo ya mwandishi ni kwamba mtaa huu wa Kombo awali ulikuwa na vibanda vya mabati, na anasema kwamba dereva alitia gari moto na kuanza kuyatafuna masafa kuelekea mji ama mjini Tukasake, na ni mji uliokuwa mbali na kwa akina Chale. Ilikuwa safari ya kutwa nzima kwa gari la abiria, na Chale alijituliza kwenye kiti chake ili kufurahia safari. Alikuwa ameteua kiti cha dirishani kimaksudi. Kuketi kwenye dirisha kungempa fursa ya kuyaona maumbile. Kutoka pale alipokuwa ameketi aliweza kuona mtaa wa Kombo. Huu ni mtaa ambao awali ulikuwa na vibanda vya mabati vilivyosongamana na kulaliana. Wakati huo hata nafasi ya kutemea mate haikuwepo. Sasa Chale aliyatazama mandhari ya mtaa huu, aliona mabadiliko makubwa. Vibanda hivyo vilikuwa vimebomolewa na mahali pake kujengwa nyumba nzuri za ghorofa za bei nafuu. Chale hakuacha kuishukuru serikali kwa kubuni mpango wa kuhakikishia raia wake makazi bora. Sasa anazungumza kwamba kuhusu huu mtaa wa Kombo, mwanzo ama awali ulikuwa na vibanda vya mabati, lakini pia anapopita hapo akiwa maeneo akiwa safarini ya kuelekea mjini ama mji wa Tukasake, anaona kwamba mandhari yamebadilika kwa sababu serikali tayari imeshaanza mpango wa kuhakikishia raia wake makazi bora. Kwa hivyo msikilizaji wangu, hayo ni baadhi ya matukio katika novela hii ya Uteuzi wa Chale. Matukio ama tuseme maeneo ambayo yameweza kutuonyesha kwamba kuna maudhui ya uchochole, maudhui ya ukata, maudhui ya umaskini ambayo mwandishi ameweza kuyasawiri ama ameweza kutuonyesha katika novela hii yake. Basi niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza, na kama nilivyosema kila wakati, iwapo una jambo ambalo labda ungependa kufahamisha Mwelekezi TV, uko heri kufanya hivyo kutumia mwelekezitv@gmail.com, na niseme kwamba sina lingine hadi wakati mwingine. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.